Maroli 18 ya shehena za mizigo mbalimbali yenye uzito wa zaidi ya tani 30 yaliyokuwa yanaelekea maeneo ya Saza, Makongolosi na Lupa yamekwama kuendelea na safari kwa siku 9 sasa baada ya maji kujaa kwenye mto Lupa na daraja la awali kushindwa kuhimili magari yenye uzito wa zaidi ya tani 10. Hivi karibuni serikali imekataza magari yenye uzito wa zaidi ya tani 10 baada ya gari la kampuni ya ujenzi wa barabara ya Chunya Makongolosi mkoani Mbeya kulivunja daraja hilo, hivyo kushindwa kupitika kwa zaidi ya wiki 2. Pamoja na katazo hilo la serikali, mmoja wa madereva amekaidi katazo hilo na kuamua kupitisha roli lenye shehena ya lami tani 16, ambapo mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi ameamuru dereva huyo akamatwe.
Sawa jamaa.
Ya, nimekuletea huku. Nihifadhie kwanza.
Aha. Sawa.
Tatizo lake tumekataza magari yanayozidi tani 10 kupita kwenye daraja la Lupa.
Kwenye daraja la Lupa.
Tumekuta askari wanaotoka hapa wapo kwa kule wanasimamisha magari. Lakini huyu ni Mungu alitaka kumuumbua. Yaani ile anaingia kwenye daraja na sisi tuko nyuma yake. Sasa tukaususpect mzigo ni mkubwa, ikabidi tumsimamishe, tukamuoji. Una tani ngapi? Kama 15 hivi. Nikamwambia umetokea wapi? Ah, nimetokea. Yaani huko ulikopita kote hakuna mizani ya kunijibu mimi kwamba kama tani 15 hapo tani 10. Akanijibu ni tani 16. Nikamwambia hili daraja Ijumaa meneja wa TANROADS kanikuta ofisini. Nimesha sheki. Yaani haliko vile strong ambavyo liliachwa, yaani ile siku tunapozindua. Ninataka kuachia kwa sababu maji ni mengi sana, ina maana mizigo.
Hawa ni baadhi ya madereva waliokwama katika eneo hilo linalofahamika kama Mnazi Mmoja.
Jina mimi naitwa Mohamed Musa, ni dereva wa Transfuel Company Limited, kitengo cha usafirishaji kama hivi. Nimetoka Dar es Salaam naelekea Saza mgodini. Hapa na siku ya 7 leo tokea nimefika. Changamoto kubwa ambayo tunayo sisi hapa ni kuhusu hili daraja la hapa. Hili daraja tumekuwa tukipita hapo awali, lakini tokea lilipotokea tukio la lile daraja kukatika na yule mkandarasi wa Kichina kulirekebisha, alikuja mkuu wa mkoa ndugu Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, akasema baada ya kurekebishwa ile daraja kwamba magari yatakayotakiwa kupita hapa yasizidi tani 10. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba magari yasizidi tani 10, lakini hii njia inatumika na wakazi wa Makongolosi kwenda mpaka Lupa huko, kwenda kwenye hii migodi, na huku kuna wawekezaji ambao wanaagiza mizigo aina mbalimbali. Sasa unaposema kwamba tani 10 mwisho, tulitegemea kwamba atatupatia alternative nyingine kwamba kama tani 10 mwisho atutengenezee eneo lingine au daraja lingine la kupitisha haya magari, lakini msaada wetu sisi umekuwa haupo kwa sababu limetengenezwa daraja temporary ambalo lipo chini ya maji. Umeona, maji yanapokuwa mengi, ina maana sisi tunapata adha kama hii ya kuja kukaa hapa zaidi ya siku 5, siku 6. Ina maana tunasubiri kitu ambacho hatujui kitapungua lini au kitaisha lini, kwa sababu kama hivi masika ndo imeanza.
Kwa jina wanaitwa Majaliwa Mohamed Chunga. Kwanza mimi ni dereva pia, ni dereva wa CRC. Nimetoka Dar es Salaam naenda Shanta, nimebeba mafuta. Mkoa akaja kwa ajili ya kuzuia, kutoa amri tu kwa jamani, sitaki gari yote kupita hapa mpaka daraja atakapojengwa. Sasa daraja lilivyojengwa tayari tunakuja kukuta ni tani 10. Hasa hiyo tani 10 kuna magari huku, hii njia ni kuu, hii njia inaenda mpaka Tabora hii. Sio njia kwa sababu unaishia Makongolosi, sijui Shanta ndiko kupeleka sisi mafuta hayo au kafane Tabora ndio njia kuu. Sasa vyombo vya usalama ambavyo vinahusika na kuhusu miundombinu hatuelewi mpaka dakika hii, kwa sisi tunayopita njia hii wanatufikiriaje?
Kwa jina naitwa Ali Mwanyasi Mwasaga. Mimi ni balozi wa mtaa wa Mnazi Mmoja.
kitongoji cha Sambele Mwaya. Kweli madereva wetu wanapata tabu sana. Kwa kweli huu msafara toka wameanza sasa hivi karibu naingia wiki ya pili. Kwa mkoa ni shida, na huo mto kuanzia mwezi wa pili ndio unaongezeka zaidi. Na maana hapa kuja kupungua huo mto ni mwezi wa 4 au wa 5. Hivyo basi mimi nilikuwa naomba serikali iwasaidie hawa ndugu zetu waweze kwenda kuangalia familia zao, kwa sababu ni muda mrefu. Wiki mbili sasa mtu hajaiona familia yake, bado wanahangaika hapa. Kama mnavyoona hapa ni polini, huduma mbalimbali nyingi sana hazipo hapa, zimekosekana. Kwa naomba serikali tusaidie watu waweze kwenda kuona familia zao, watawasaidieje jinsi ya kupita pale waweze kupeleka mizigo yao kisha warudi kuangalia familia zao.
Kipekee kabisa siku ya leo napenda niongelee kuhusiana na daraja la Mto Lupa. Daraja la Mto Lupa ambalo lipo wilayani kwangu hapa Chunya ni daraja kidogo sasa hivi limetetereka katika uimara wake. Kwa hiyo kuanzia mwishoni mwa mwezi Januari, daraja lilifanyiwa ukarabati baada ya kuvunjwa na gari ambalo lilipita likiwa na uzito mkubwa zaidi ya uwezo wa daraja. Kwa hiyo daraja lile lilikarabatiwa kwa kutafuta vifaa ambavyo haikuwa rahisi kupatikana. Daraja lile awali lilijengwa mwaka 1932 na hivyo sasa hivi limefikia mahala limechoka, na serikali tayari imeleta ufumbuzi wa daraja lile kwa kuweka mkandarasi aliyetengeneza barabara kwa kiwango cha lami kutokea hapa Chunya mjini kuelekea mji mdogo wa Makongorosi kilomita 39. Kwa hiyo mkandarasi bado yupo kazini, lakini kama wote tunavyofahamu kwa sasa hivi ni msimu wa mvua na mvua sasa hivi zimekuja kwa wingi sana. Kwa hiyo shughuli pia ya kuendelea kujenga daraja lile kubwa na mkandarasi yule ambaye ni Sierra 15 Group ya Wachina. Kwa hiyo shughuli kidogo zimesimama na daraja linalotumika ni hili la chuma ambalo lilitengenezwa mwaka 1932, lakini ilipotokea mwaka jana mwezi wa 8 hivi daraja lile kuvunjika, wenzetu wa TANROADS walijaribu kutafuta spare za kuweza kulirejesha lile daraja katika hali yake, lakini pia haikuwa rahisi kwao. Hawakupata spare kwa hakika zile ambazo zingefaa kwa daraja lile. Lakini hapa mwanzoni mvua zilipoanza na tulipopata changamoto ya majanga, basi TANROADS walikuja na namna nyingine ya kuona wanakarabati daraja na wakatengeneza. Lakini sasa daraja lile baada ya kukarabatiwa lina uwezo wa kupokea tani 10 tu. Kwa hiyo wataalamu wa TANROADS waliweza kushauri na wakaweka pale kibao cha kuonyesha kwamba mizigo inayotakiwa kupita ni tani 10 pekee na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kwa barabara hii ni kubwa, ni barabara ambayo inapita magari yenye uzito zaidi ya tani 10. Tuna magari ya tani 15, 20 mpaka 30 yanapita katika barabara hii. Kwa hiyo kwa usalama wa lile daraja kwa sasa hivi tumesitisha magari yote yanayozidi tani 10 hayaruhusiwi kupita kwenye lile daraja. Yote hii ni kuona kwamba tunawasaidia wananchi walio wengi, kwa sababu mabasi makubwa yanayoenda Manyoni, Singida, mabasi yanakwenda Sikonge, Tabora mjini, yote yanapita hapa. Kwa hiyo kwa daraja kuweza kuwa zima linatatua matatizo ya abiria wengi sana, abiria wa mabasi ya safari ndefu, lakini vile vile abiria wa safari fupi za ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini vile vile mizigo ambayo inakuwa ndani ya tani 10 pia inapita. Kwa hiyo huduma za kijamii katika maeneo yetu ya mji mdogo Makongorosi, maeneo ya Itumbi, Matundasi mpaka Kambi Katoto, wote ambao wanachukua bidhaa kutoka Mbeya mjini basi wanaweza kupita hapo kwenye hilo daraja. Na vile vile tumekuwa tukiendelea kutoa elimu hii kwa magari makubwa, lakini sasa maji yamekuwa yakiendelea kuongezeka badala ya kupungua. Awali msimu wa mvua ulipoanza, Tulikuwa tunaweza kuwashauri subirini siku mbili tatu, maji yanapungua, na maji yalikuwa yakipungua tuliwaruhusu kupita kwenye kadaraja kadogo ambako kapo kwa chini, sio pale juu kwenye daraja la chuma. Lakini sasa mvua zimeendelea kunyesha kwa wingi, na yale maji pale si tu mvua zinazonyesha Chunya, yale maji yanatoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa sababu mto Lupa nature yake unachukua kutoka kwenye mikondo mingine, basi maji yale yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba pia yanatishia amani hata ya daraja hili la chuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipende kusisitiza wote wenye magari makubwa, kwa sasa hivi nimemwagiza afande OCD aweze kushirikiana na afande DTO kuhakikisha magari yote ambayo yatakuwa na uzito zaidi ya tani 10 hayatavuka hapa kwenye mji wa Chunya. Tutawatafutia uwanja ambao watapaki, uwanja ambao utakuwa karibu na huduma zote za kijamii ambazo kwa sasa hivi pale walipopaki hawapati. Kwa hiyo hatutawaruhusu tena kuvuka katika mji huu wa Chunya, wote watabaki hapa na itabidi waelewe hivyo. Wito ninaoweza kutoa kwa matajiri wa haya mabasi, kwa sababu tayari ninafahamu pale kuna madereva wanaoendesha kampuni ya Transfuel, kuna kampuni ya Asas, kuna kampuni ya CRS na wengine wengi, na hata wazawa wa Chunya tunafahamu pia wanavusha mizigo pale, lakini wote wafahamu kwamba watazuiliwa Chunya na itawapasa kusubiri mpaka maji yatakapopungua. Hatuna alternative nyingine kwa sasa hivi mpaka baadaye maji yatakapopungua, kwani hata mafundi wakandarasi wetu hawawezi kwenda kuimarisha lile daraja kwa sasa, kwa sababu maji ni mengi sana na yanapita kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nitaendelea kuwasiliana na wataalamu wa wakala wa barabara wenzetu wa TANROADS ili tuweze kuona nini kinaweza kufanyika, ila kwa kipindi hiki hakuna yeyote atakayeruhusiwa kupita. Ni kwa usalama wake yeye mwenyewe dereva huyo mwenye gari kubwa, lakini zaidi kwa usalama wa wananchi walio wengi.